Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila nyingi na mwezi ambao wanazuoni wanatuambia ni chuo maalum cha sisi kujifunza, na tukihitimu yale tuliyojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani yatatufaa katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni na kesho akhera. Wataalamu leo wanazungumza siri ambayo mwanadamu akiijua hiyo akashikamana nayo itamfanya afanikiwe katika maisha yake hapo ulimwenguni. Na wanasema miongoni mwa siri hizo ni kile kinachoitwa nidhamu binafsi, self discipline. Na wakaeleza kuwa self discipline ni ule uwezo wa mtu wa kufanya vitu ambavyo wakati mwingine vinaonekana vigumu au havifurahishi, maadamu ndani yake ndo kuna mafanikio yake, mtu akadumu kufanya bila ya kulazimishwa na mwingine. Ndio inaitwa nidhamu binafsi. Kwenye nidhamu binafsi vile vile kunazungumziwa nidhamu ya wewe kujidhibiti, self control, ambayo nayo vile vile wanaeleza ni uwezo wa wewe kudhibiti zile hisia zako, kudhibiti fikra zako, ukazielekeza katika mambo yaliyo muhimu na ukaweza kuzizuia fikra mbaya kukuingia. Funga ya mwezi wa Ramadhani, yote haya yamo ndani yake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia lengo la funga, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Hapana shaka yoyote hatuwezi kufikia daraja ya ucha Mungu kama hatujajenga msingi wa kuwa na nidhamu binafsi. Kwa nidhamu binafsi ndio Mwenyezi Mungu analipa malipo makubwa kwenye funga. Pale aliposema kwenye hadithi al-Qudsi kuhusu mwenye kufunga, akasema yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Huyu anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anawacha matamanio yake. Hivyo vyote ni vitu vigumu sana kuacha, anaacha kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo asiyamu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu mimi na mimi ninalipa kwa funga. Nidhamu binafsi ni kuacha yale ambayo yanaonekana magumu au kuyafanya yanaonekana magumu maadamu yana maslahi kwa mtu yule. Kwa kutokuwa na nidhamu binafsi ndio msingi wa kuharibikiwa kila jambo. Nidhamu binafsi ndio ile inaomfanya muumini hata akiwa nyumbani kwake, chumbani kwake, kazungukwa na vyakula, lakini anaweza kujizuia asile, asinywe mpaka muda maalum. Kama anaweza katika mwezi huu wa Ramadhani masaa 12, siku 29 mpaka 30 kutegemea na mwezi mwandamo, hapana shaka yoyote unaweza katika miezi ya kawaida. Kushindwa kuwa na nidhamu binafsi ndio msingi wa kuharibikiwa. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani tukio lililotokea karne nyingi sana zilizopita kwa watu waliokuwa chini ya kiongozi wao akiitwa Talut, ili awaongoze katika kupambana na wale maadui zao. Mwenyezi Mungu analieleza hili katika Suratul Baqara aya ya 249. Anaeleza kisa hiki, wale watu walipewa mtihani kupimwa uwezo wao wa hicho kinachoitwa self control au self discipline. Anatuambia Mwenyezi Mungu, Taluti aliwaambia watu wake walipotoka wanakwenda vitani, inna Allaha mubtalikum binahrin, Mwenyezi Mungu anakupeni mtihani kwenye mto. Inaambiwa walikuwa wameshikwa sana, wamebanwa na kiu. Sasa watafika mbele, kuna mto wa maji matamu. Anawaambia Mungu anawapa mtihani sasa. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa maji kisawa sawa kwenye mto huo, huyo atakuwa hayuko pamoja na mimi. Waman lam yat'amhu, na yule ambaye hatokunywa, fa innahu minni, huyo atakuwa pamoja na mimi. Illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, isipokuwa atakayekuwa pamoja na mimi ni yule ambaye hata akinywa atakunywa kiasi kidogo tu. Mwenyezi Mungu anatueleza fasharibu minhu illa qalilan minhum, wale wengi wakanywa kisawa sawa, isipokuwa wachache wakaweza kujidhibiti, wakaweza kufanya nidhamu binafsi ya kufata walivyoelekezwa tu, hata kama inatamanisha namna gani. Kwa kufanya vile, Mwenyezi Mungu anasema falamma jawazahu, zama alipovuka pale yule Talut, walladhina amanu ma'ahu, na watu wake wale walioamini, wale waliokunywa kisawa sawa, mtihani ukawashinda. Qalu, wakasema la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, hatuwezi leo, hatuna uwezo wa kupigana na wale maadui zetu. Lakini wale waliotii wakasimama kisawa sawa kwenye nidhamu binafsi, Mwenyezi Mungu anasema qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi, wakasema wale ambao walikuwa na yakini kuwa wao watakutana na Mola wao. Kwa hivyo wakadumu kwenye kufata walichoelekezwa, wakadhibiti nyoyo zao kisawa sawa. Wao wakasema kam min fi'atin qalilatin, mangapi katika makundi madogo, ghalabat fi'atan kathiratan, yameyashinda makundi makubwa, biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ma'as sabirin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Na wakashinda. Wengi walishindwa kwa sababu ya kushindwa kusimamia hiki leo kinachoitwa nidhamu binafsi. Na ule ulikuwa ni mtihani ambao alipewa Taluti awape watu wake kuwaangalia. Yule ambaye ataweza kutii na kujidhibiti pale, huo ni ushahidi kwamba huko mbele ataweza kumtii kwenye chochote. Yule ambaye atashindwa kujidhibiti na akaasi, huo ni ushahidi kwamba mengine yote yatakuwa kawaida. Kwa mfano ule kwetu sisi ni hivyo hivyo. Tuelewe kwamba funga si kujizuia kula na kunywa tu, lakini funga ni kujizuia na matamanio, kama ilivyokuja kwenye hadithi al-Qudsi hii kwamba huyu mtu yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, anaacha chakula, kinywaji na matamanio. Atakayeshindwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kudhibiti matamanio yake akaendelea kufanya maasi, huyu Ramadhani itaondoka, atakuwa hana alichokipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atuwafikishe tuweze kuwa na nidhamu binafsi. Atujalie na atuwafikishe tupate lengo la funga ambalo ni sisi kuwa wacha Mungu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la funga, Mwenyezi Mungu anatuambia la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Na daraja ya ucha Mungu ndio daraja ya juu ambayo mtu akiwa nayo hiyo amefaulu. Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Mungu ndo wamefaulu. Ili kufikia daraja hii ya ucha Mungu ni muhimu sana kujitengenezea utaratibu wa kuwa na nidhamu binafsi. Kila kitu ambacho unataka kukifanya kina utaratibu na nidhamu yake, lakini ili viweze kukutana, kile unachotaka kukifanya na wewe, ni lazima na wewe uwe nayo nidhamu binafsi ya kuendea kitu kile. Na hivyo ndivyo anavyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndani ya chuo hiki cha funga tukiweza kuwa na nidhamu binafsi, tukajidhibiti kisawa sawa na matamanio katika muda tuliopewa, hapana shaka yoyote tutaweza kwenye mengine yote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia asiyamu junna, funga ni ngao. Wa idha kana yaumu saumi ahadikum, basi inapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, kwamba huyu sasa leo amefunga, fala yarfuth, asitamke maneno ya matusi, asizungumze maneno machafu. Utaona inawezekana ndo mazoea yake, hawezi kusema sentensi mbili tatu bila kutukana. Sasa ndani ya ibada ya saum anatakiwa ajizuie, na hatoweza kujizuia akabadilisha tabia hiyo bila ya kuwa na nidhamu binafsi. Lakini wala yaskhab, Mtume anasema huyu mtu asiwe anabwata. Mtu akifunga asiwe mtu wa kubwata, kufoka, kupiga piga makelele yasiyo na lazima. Lakini pia fa in shatamahu ahadun, akitukanwa na mtu yoyote, akitaka kugombana mtu akiwa anamchokoza makusudi ili wagombane, falyaqul inni saimun, atumie nidhamu binafsi kujidhibiti, aseme mimi nimefunga. Jambo hili ni jambo muhimu sana katika ukamilifu wa funga. Tusiishie kwenye kujizuia kula na kunywa, lakini bado tunasema maneno machafu ndani ya saumu, bado tunatukana ndani ya saumu, bado tunafanya vitu visivyofaa ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine anasema mfungaji miongoni mwa mambo ambayo hatakiwi kufanya, wala yajhal, asifanye mambo ya ujinga ya kipuuzi yasiyo na faida, wala yudhi ahadan, wala simuudhi yoyote, wala yujadil, wala asiweke mijadala, majadiliano katika vitu visivyo na faida, kumradi yeye yumo ndani ya mijadala na mabishano tu. Tuzingatie malipo makubwa ya saumu, tuzingatie lengo la funga. Hatuwezi kulifikia bila ya kupambana kujenga tabia ya hicho kinachoitwa nidhamu binafsi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine anasema laisa siyamu min al-akli washurbi, funga sio kuacha kula na kunywa tu. Innama siyamu min al-laghwi warafathi, funga ni pamoja na kuacha maneno ya kipuuzi na kuacha maneno machafu. Fa in sabaka ahadun, akikutukana yoyote, au jahila alaika, au akafanya mambo ya kipuuzi ya kijinga kwako, faqul, Mtume anasema wewe sema inni saimun, inni saimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Nidhamu binafsi ndiyo funguo ya kuweza kuyafikia haya. Nidhamu binafsi ndiyo funguo ya kuweza kudhibiti hisia zako pale unapochokozwa. Kwa kufanya hivyo ndio tunaweza kupata fadhila zilizowekwa ndani ya funga hii iliyo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج ربك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.